Unafanya nini hapo? Eh? Naona wewe hizo nani zako zinakutia uchizi, si ndio eh? Kwambia unajidai kumkanyaga. Hivi kwa nini? Hivi una matatizo gani wewe lakini? Eh? Kinachokufanya umpige nani kakako kitu gani? Sinaongea na wewe kibwege wewe. Haya, kinachofanya umpige mwenzio kitu gani? Alafu ngoja nikwambie kitu. Huo urefu sikudanganye. Nakumbuka mimi ni mama yako naye kwambia hapo. Usinivutie sigara mbele yangu. Umesikia wewe? Huyu ni kakako. Muone alivyojichorachora kama mbwa mbuzi vile. Hebu toka mbele ya macho yangu.
Sikia mama, sikia. Unaongea yote mimi nakusikiliza vizuri sana. Sio kama
Shika adabu yako na adabu ikushike. Kumbuka unaongea na mimi ni mama yako. Naona unanipanda kichwani sasa hivi, si ndio? Huyu aliyekufanya uwe hivyo ni bora aliyekaa chini kuliko wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
kumaanisha huyu ni mzuri kuliko mimi.
Habari ndio hiyo.
Alafu kama ungekuwa na uchungu na yeye, kwa nini umloge? Na kwa nini umfanye yawe hivi?
Unasema? Unasemaje wewe?
Kwamba na maana unisikii au unadipu au unaongea kiongeleki. Wewe sio mama, wewe ni mchawi. Eh? Kama sikuelewi hivi. Yaani mchawi. Umeloga mtoto.
Pumbavu mkubwa wewe. Tena nakwambia kama mimi ni mchawi, ni bora ningekuloga wewe kuliko huyu. Mpumbavu. Tena huna akili, mbwa mbuzi wewe.
Baridi tu. Kwani nini? Hivyo hivyo wewe si vichawi, baridi tu. Tutakomaa. Unanipiga ukajiona wewe bahari, ukajiona wewe fahari. Uloge mtoto wako, mloge mama yako, baba yako, afu leo uje kunipiga kiboya boya. Utailipa hii. Sasa mimi nalipiza hapa hapa. Boya wewe, kama hujatoka, alafu nakupiga bonge la bisu.
Lidia, tukumbushie yale yetu ya zamani. Mbona ulikuwa unaniambia unanipenda vizuri, eh? Tulikuwa tuna enjoy, yani tulikuwa tunafurahi.
Kwa nataka yani mimi unichanganye mimi na mke wako.
Lakini kumbuka wewe ndio mke mkubwa.
Koma. Uliniweka ndani mimi. Mke mkubwa saa ngapi? Nimeweka ndani mwako mimi. Kwa nini?
Yule mwache tu bwana, yule mtu wa kupita tu, yule mtu wa kupita tu, eh?
We, naomba uniache.
Yule ni mtu wa kupita tu, afu yule ni mtu ambaye amekaa sehemu moja. Yule nilimuoa ni kwa ajili ya heshima tu. Na sio kusema kwamba nilimuoa kwamba nilipenda, nililazimishwa na wazazi. Historia yote mwenyewe unaijua, eh? Mapenzi yote, mapenzi yangu yapo kwako. Yule mimi amekaa tu pale kwa ajili ya kunifulia nguo, eh? Kwa ajili ya kuniwekea maji ya kuoga. Yaani yule ni kama mfanyakazi tu wa ndani.
Sikiliza, huwezi ukanishawishi kwa saizi. Kwa sababu mmoja, ninampenda yule mpenzi wangu kuliko jinsi yani hivyo kwa kupenda vile mara ya kwanza ni kidogo sana.
Kwa nini unakuwa unamkomandi sana?
Nimesema sitaki.
Ah, sasa bana, sasa hebu nisikilize kwanza bana. Mimi ni mwanaume bana.
Usinishike bwana nini?
Mimi ni mwanaume, nataka nitumie kama mwanaume hapo uchoche mimi ndo mwanaume wako wa kwanza bana. Hebu hapa ndo hii ndio sehemu ambayo tulikuwa tunapumzika, ndio maana nimekuita umekuja bana.
We, tena kukusemelea kwa mke wako sasa hivi.
Sasa umewa nini?
We nini?
Unakuwa ni kitoto na wewe?
Nini?
Eh? Mbona kuna mambo ya kitoto? Nini sasa? Bwana kama umekuwa mgeni hapa.
Ah, shemu yenyewe hii. Kwa nataka kubaka. Wewe umeona mdogo wangu hapa yongo.
Hamna shemeji, mzuri tu.
Ina maana unataka kumfanya nini? Si anataka kukubaka huyu.
Hamna, sikuwa na nani muogo.
Sasa huyu kwa nini mbona abishi? Afu shemu tulia hivyo. Huyu na mdogo wangu ni yupi mzuri mdogo wangu?
Na mdogo wako mzuri shemeji kama wewe tu. Shemeji yangu wewe unaelewa mstaarabu mzuri kama tu dada.
Hamna. Sit down. Njoo. Njoo. Oa nikiongeza mara mbili mimi nakukata. Njoo. Kaa hapa. Leta kipanga.
Shemeji hiki hakina kazi, kiache tu.
Leta.
Hakina kazi hicho mbona? Kiache tu shemeji. Hicho kukatia katia mio nani?
Nini? Kaa chini mjanja. Si unajua nitakupiga nalo. Kwa unachokifanya wewe ni kizuri. Fanya ni kizuri.
Shemeji nisikilize sasa.
Fanya ni kizuri. Tulia, wewe, tulia njoo. Ukichomoka na kukata kichwa. Na kupiga beto hapa hapa ukichomoka.
Shemeji.
Yaani weka hapa.
Shemeji.
Yaani weka hapa.
Wewe shemeji.
Hapo sitaki kuniita shemu mimi.
Shemeji za sigara hizi hapa. Hizi shemeji hizi wamenipa za mashamba mashamba huko. Nikasema sio.
Miliki hela nyingi kama hivi alafu nashindwa kuniambia shemeji yako, mimi shemeji yako tunaendana, tunakubaliana, mambo yanaisha, kiroho safi.
Umesikia? Siku nyingine unabaka tu.
Shemeji mimi naenda.
Ila usifanye hivyo siku nyingine. Fanya kitu cha maana sana ujue.
Tuko pamoja shemeji.
Siku nyingine unasema shemu na hela hata sikupigi.
Sawa shemeji.
Baridi. Wewe mchizi tu unamshika huyu vipi?
Shemeji
Hela zinahusiana na nini? Takukataja mjinga wewe. Unanichukulia poa? Unanichukulia poa au baridi? Sikia, njoo hapa mimi nikupe maagizo. Shemu. Njoo! Unafikiri hela mimi natishika naweza nikazing'ata alafu vile vile. Hii siri. Usimwambie Maza wala usimwambie mdogo wangu kwamba mimi nimechukua hela.
tuko pamoja.
Sawa.
Hamna hamna.
Alafu kama una bidhaa fulani hauna, sogea sasa, sogea.
Hapana shemeji, hapana hapana. Asina.
Sogea. Sikia Shems. Subiri bana, na wewe unajibebisha bebisha, unajibebisha. Au unanitaka nini? Maana umeniambia mimi ni mzuri au wewe una matamani ya tamania.
Hamna. Hamna shemeji, hamna.
Eh? Sasa sikia. Shemwe, hii ni si.
Ni siri shemeji, yani nafunga koo kabisa na bana, na bana, na bana.
Sasa sikia. Kwa kuwa umenipa hela mimi baridi. Nivalishe shati, nifunge shati vizuri alafu tembea. Tayari, tembea. Tembea siri. Pumbavu nini? Jinga kweli wewe. Lione kule.
Lakini hao muonezi bana. Eh?
Una
Au muonezi bana, kila mtu hawezi kufanya tunachokifanya. Eh?
Sasa sikia mwanangu, wewe si umejidai. Mimi nakuja na panga kwako.
Ah, hamna shemeji, hamna bana. Acha.
Asefa. Tabia mbaya hii. Oh, vipi? Anitoe hela. Mwenzako katoa hela, wewe je, nitoe hela na wewe. Usipotoa hela mimi nitakufanya kitu cha ajabu, si unanipata? Una. Asikia. Mbona wewe mwenyewe unalipa tu? Hebu geuka. Baridi. Sikia. Nenda maskani kwenu, wewe si mwanafunzi wewe. Si ndio? Nenda maskani kwenu kavae nguo za shule, sweta, alafu njoo geto. Usipokuja geto, nitakutemea mate hivi. Yaani hivi. Alafu nitakachokufanya wewe utaelewa ni nini. Njoo mageto. Umenielewa? Njoo mageto. Oh. Wewe jina lako umesema nani? Eh?
Lidia.
Ah, Lidia. Sasa kuanzia leo mimi ndo mpenzi wako. Inaonekana wewe unapenda sana mapenzi. Sasa mimi ndo baba lao. Umesikia? Baba lao. Nitakuja geto. Mapenzi mimi nayaweza. Sio Waswahili Wahindi, mimi mwenyewe kwa kienyeji mimi ndo nayaweza. Nakula miogo sana.
Ingekuwa wewe ungeweza kutwanga peke yako. Eh. Tu nini? Au ungetwanga? Mimi naona kama huu mchi mzito. Umeona?
Na imani yake
Napenda ugali wa muhogo eh. Ah, mimi wa kutafuna natafuna. Ila sio ugali. Ugali tumbo linajaa.
tunajitwisha mpaka Mbalizi.
Mashine huku zikwama. Kwani najitwisha mpaka mbalizi.
Mbalizi jembe moja
Ndizi nazo ugali wake ni.
Oh. Umesema una miaka mingapi?
17.
17. Kisheria nimekubaka. Ehe, umesema ulitembea na wanaume wangapi?
10. 10.
10. Da, pia wewe umenibaka. Kwa sababu, lakini sio kesi, wewe ndo mwalimu wangu. Ila nitakiwa kila siku unakuja hapa. Umenielewa? Alafu hiyo ni sheria. Hata ikiwezekana hata shule usiende, unapitia hapa. Umeelewa? Shule tutafundishana sisi kwa sisi. Umenipata? Umenisoma? Nigei simu. Nigei simu bana. Wewe inaonekana wengi wanakutafuta tafuta, nigei simu. Bora. Sepa basi nenda kucheki. Widi wida widu. Nigei simu. Nigei simu. Oh. Ah, nigei simu. Wewe inaonekana wengi wanakutafuta tafuta, nigei simu. Bora. Sepa basi nenda kucheki baadaye. Jikatae kabisa. Jikatae. Hamna noma.
Wewe binti, njoo kwanza. Inaonekana wewe sio mwanafunzi, ila umevaa nguo za mwanafunzi.
Ni kweli? Mwanafunzi. Shule unayosoma wafundishi adabu eh? Na kama ni mwanafunzi unafanya nini kwa mwanangu? Na mwanafunzi gani anakuwa na simu vile? Ulikuwa unafanya nini mle ndani? Yule ndio mwalimu wako? Ila eh? Hivyo watu wa siku hizi mpoje? Ina maana wazazi wako wanatupa tu hela huko shule eh? Ndio. Atakusamea mwalimu wako uliyekuwa naye kule chumbani. Naye kule chumbani. Naomba uende.
Mama sikia. Yaani isingekuwa huyu hapa maanake hata sisi tusingezaliwa. Kwa wewe unachokifanya wewe unakosea. Huyu ndio mama mkwe wako. Tuzetu. Jibu baadaye.
Ila WIDAH anachokitafuta sasa hivi atakipata. Haya. Nitasemaje bibi? Hivyo wewe mwanafunzi akaje kwa mwenzio humo ndani anafanya nini?
Ngoja basi, ngoja taratibu.
Subiri. Nakukanda taratibu, wewe uwe unatulia, sawa?
Ngoja huko kwacha kwanza.
Pole pole. Sasa wewe mwanaume gani bwana? Mwanaume anatakiwa ujikaze. Sasa ukilia hivi mimi naliaje? Mimi sinaweza nikafa kabisa. Haya pole pole.
Nataka niwe naangalia uzuri wako kidogo, maumivu yanapungua mke wangu.
Ah, pole.
Hauwezi amini na zile hela ambazo nimekodisha lile shamba na zenyewe amechukua ile 100,000.
Mbona sasa na amechukuaje hela na ilikuwaje mpaka akachukua hela? Mwanangu mbona unakuwa mzembe hivyo jamani? Kila siku utakuwa kuonewa.
Wewe unamjua lakini kakako yule ndugu yangu.
Haya yanakuwa sio maisha kabisa. Haya sio maisha.
Unavyoona ni hapa nani kanipiga ni kiasi kwamba nimepambana naye, yani nimepambana naye sio kidogo. Kanipiga yani mpaka unavyoona nimevimbiana huko mgongoni, yani ndo kwa sababu alikuwa anang'ang'ania hizo hela.
Haya basi pole.
Asante. Taratibu sasa.
Basi jikaze.
Yaani mimi ndoa mke wangu hii ndoa yani ni ndoa kama hizi yani basi tu ya. Si ndoa ya aina gani kama hii hapa sasa. Haina haja ya mimi kuoa sasa hizi hapa. Mimi naona hakuna umuhimu wa kuoa sasa. Bora nikae mwenyewe tu nikaishi.
Bwana kama huna umuhimu wa kuoa basi kaa hivyo hivyo. Bana mara unanichanganya, mara hela amechukua, mara nini, mara kakako, mara nini. Ah, nanikera bana.
Nilijua sana yote haya. Sana, hata usije ukanibishia chochote, bora ukaongea ukweli mimi nikajua cha kufanya nikaamua hili moja. Hebu niambie.
Lakini mimi sikuelewi. Mimi natoka na nani?
Wewe acha mimi mtoto eh? Kwamba mimi sioni, sisikii, sitambui.
Sikiliza baby.
Wewe mpumbavu nini?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Unataka unibembeleza nini sasa nini?
Mimi nakupenda wewe hapo. Siwezi nikatembea na mwanaume mwingine.
Acha ujinga wewe. Na lile mitatu naliweka wapi kama unanipenda mimi una mioyo miwili wewe? Una mioyo miwili wewe.
Mimi nakupenda wewe. Sasa yule mimi wa nini na wewe? Mimi nakupenda wewe hapo.
Kilichokufanya ushinde shule nini? Si uliniogopa mimi? Ukajua mimi nitakwambia kule shuleni au?
Amna, leo sijisikii vizuri mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe.
Wewe lile jamaa la tatu liwida lile unatembea nalo, mimi unafikiri sijui?
Mimi yule sio. Amna. Niamini mimi basi mtoto.
Unajua mimi Lydia wapi ulinisiji kama unaona lile libwana lile.
Afu nilikumisi. Mimi yule hapana, mimi sipo naye, niamini basi mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe.
Ina maana linakubaka au?
Eh? Mimi yule pale ananitishaga tu kunipiga basi.
Linakubaka?
Mimi hata sipo naye kwenye mahusiano yoyote hapa.
Akikutishia unafanyaje? Unamkubalia, si ndio?
Ah ah. Nakupenda wewe hapo. Ah, na kutoka nipigia ni mimi.
Mambo mengine uangaliaje. Wewe ni mwanafunzi unasoma kila siku kuhusu future yako. Future yako itakuwa ni mibangi mitupu, mibangi na kujichorochoro, si nini ile mitatu hiyo na uona.
Tulia basi. Afu nakupenda wewe.
Upuuzi mimi nijua utaufanya, lakini mimi bora ningejua tu na kitu changu nijue cha kufanya tungemalizana.
Kaa kimya basi.
Sasa kunipiga hapa pana maana gani sasa? Pana maana gani hapa?
Na wewe.
Ah, tufanye tena huku ila hasira zangu zipotee. Lakini unachokifanya sio bwana, mimi sipendi huu mchezo, mimi siutaki kabisa.
Yaishe basi.
Na ikifika wakati mimi iwe wewe iwe mimi tu.
Nyingine hakuna.
Nakupenda hivyo hivyo.
Kweli.
Najua tena tunavyoendana mimi na wewe.
Tena nikwambie kitu mama. Kukwambia hivi sio kwamba namuogopa yule jamaa.
Ila maji ya baridi haya usiishe nao.
Maji ya baridi nayo kupa ya baridi. Kila kitu mimi nachokupa mama ni moto. So hot.
Maji baridi.
Na kuogesha. Sasa leo nakufanya kama siku nyingine nazaliwa sasa.
Hapana.
Nakufanya kama happy birthday.
Usinimwage.
Huyo.
Maji ya baridi acha.
Sasa ukiona baridi basi mimi nakufa. Unajua mimi nakupenda sana ndio maana kutoka kwako shule kumenifanya nini? Ni feel happy.
Maji ya baridi.
Eh? Maji ya baridi.
Kweli. Maji ya baridi.
Basi ngoja nikutoe.
Najipa tumaini mi huenda ndiye, najipa moyo, najipa tumaini mi huenda ndiye. Moyo wangu sio benki wala sio begi la kuhifadhi maumivu. Moyo wangu sio benki wala sio begi la kuhifadhi maumivu. Maumivu zaidi ya jipu, moyo wangu hauna zipu, ningekupufungue. Namtafuta, namtafuta mi ambaye wa kweli, simtafuti, simtafuti mi ambaye tapeli. Nikimpata mi nitafurahi, nikimpata mi nitajidai.
Jamaa kisa mbabe tu. Mungu mimi nafanya nini mimi? Haustahili kumpenda mimi.
Wewe unajua wewe ndo mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda. Umesikia? Na wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa kukubeba wewe mimi sioni tatizo.
You told me about the treatment.
Uh-huh.
So, what we can do, boy? Tuone kwanza treatment inasemaje.
I think here I see coded of who?
You said?
Today we want to discuss about living and non-living things.
Wow.
Yeah, I see here classification of major fair groups of living things.
Imagine. Yeah. Yeah.
Here we see plant, breed.
Yes.
Yeah. When we're talking about plant, we mean that the group of trees and
Yes. Sasa nakupa na hela. Nakupa na hela dada. Mimi nasoma, mimi mwanafunzi, sio kaniharibia future yangu. Unaona dada ndio. Usinifanye hivi dada.
Oh, nini? Mbona hivyo? Kuna nini? Mnataka kichapa? Ah, ise, kumbe kila mmoja dawa kwake. Hamna noma.
Sio kila mmoja na kwake.
Kaka.
Oh. Sikilizeni. Ah, wewe una demu huyu? Ah, mwanangu huyo umepatia, una bonge kabisa. Oh, ongeleni bwana. Amina, amina. Kisasa kisasa.
Unaenda.
Baridi.
Unaenda.
Pasua 1 hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na wengi ili ujumbe uwafikie.